الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بإذن الله تعالى ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1438, tukiwa tusubiri siku ya Arafa ambayo insha Allah Taala itakuwa katika siku ya kesho insha Allah. يوم عرفة هو اليوم الذي أكمل الله فيه لهذه الأمة الدين. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha hii dini kwa huu umma. Ni siku ya kesho insha Allah yatukumbusha ile siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha hii dini kwa huu umma. Wa atamma fihi alayhim an-ni'ma, na akaitimiza neema yake katika siku kama hii. Fafihi nazala qawlu Allah jalla wa ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Katika siku ya Arafa ndiyo ilishuka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hivyo siku hiyo ya Arafa ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliikamilisha dini yake kwa ushahidi wa hii aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Kwa hivyo dini ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala aliikamilisha katika siku hiyo alipokuwa Mtume sallam amesimama Arafa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, kuitimiza neema yake kwa huu umma siku hiyo. Wa raditu lakum al-islam dina, na kuturidhia sisi Uislamu kuwa dini yetu. Hapa katika hii aya Al-Imam Malik rahmatullahi alayhi ana maneno mazuri akisema, man ibtada'a fil islami bid'atan, yoyote mwenye kuzua katika Uislamu uzushi wowote, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, huyu ni kama amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe, waliyadhu billah. Dhalika bianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah subhanahu wa ta'ala asema leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kisha akasema fama lam yakun yawmaidhin dinan, kile ambacho siku hiyo ilipoteremka hii aya hakikuwa dini, fala yakunu al-yawma dina, haiwezekani leo kuwa dini. Ikiwa chochote kile hakikuwa dini ilipoteremka hii aya, basi haiwezekani baada ya hapo kuwa ni dini, sababu ndiyo dini aliyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, hii aliyoteremsha.
Dini iliyokamilika ni Uislamu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallam na masahaba wake, na neema iliyotimia ni ile waliokuwa nayo Mtume sallam na masahaba wake, neema ya dini waliokuwa nayo. Na Uislamu aliyouridhia Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu ule ambao Allah aliteremsha hii aya akisema waraditu lakumul islam dina. Kwa Uislamu wowote ambao hautakuwa ule ambao ameuridhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi hauingii katika hii aya. Nafikiri hili liko wazi. Walam yanzil ba'daha halal wala haram, baada ya hii aya haikushuka tena halali wala haram. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aasha ba'daha 81 yawman, baada ya kushuka hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi siku 81 peke yake, akafariki alayhi salatu wassalam. Qala al-Baghawi rahimahullah, فكانت هذه الآية نعي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hii aya ilikuwa ni kama tangazo la kifo la Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. وفي الصحيحين عن طارق بن شهاب قال: جاء رجل من اليهود إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Alikuja mwana mmoja Myahudi kwa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Faqala, akasema, ya amira almu'minin, mwambie Umar al-Khattab, ya amira almu'minin, innakum taqra'una ayatan fi kitabikum law alayna ma'shar al-yahudi nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'idan. Nyinyi mwasoma aya, lau kama ingelishuka kwetu sisi Mayahudi, basi tungeliichukulia hiyo siku kuwa ni siku kuu tusherehekea. Qala wa ayu ayatin, Umar akamuuliza aya gani? Qala qawluhu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Jamaa ajua ukweli basi tu na uyahudi wake, ataka kubakia kule kule, lakini aona wivu kwa ile neema ambayo Allah amewapa, atamani lau kama aya kama hii ingeshuka kwao akaifanya sikukuu. Faqala Umar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu akamwambia, wallahi inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi najua ile siku iliyoshuka hii aya kwa Mtume sallam, wasaata allati nazalat fiha ala rasulillahi sallam, na najua mpaka wakati iliyoshuka hii aya kwa Mtume sallam, ashiyata Arafa fi yaumi Jumua, yani baada ya kuwa Mtume sallam alikuwa amesimama Arafa katika siku ya Ijumaa. وقد أخرج الترمذي بإسناد صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال إنها نزلت في يوم عيدين، وهي آية ilishuka katika Idi mbili, yani zimekusanyika katika ile siku moja Idi mbili, fi yaumi Jumua wa yaumi Arafa, siku ya Jumua na ilikuwa ni siku ya Arafa. Na hii yote yatukumbusha yale mambo au matukio makubwa yaliyotokea katika siku hii ya Arafa. Tukizungumzia fadhila ya kufunga siku ya Arafa kwa yule ambaye hayuko katika ibada ya haji. Fi sahih Muslim عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كل شهر ورمضان إلى رمضان فهذا صيام الدهر كله. Kufunga siku tatu kila mwezi na Ramadhani hadi Ramadhani, hii ni sawasawa na kufunga mwaka mzima, yani ajiri yake ni sawa na kufunga mwaka mzima. Kisha akasema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, na kufunga siku ya Arafa ajiri yake Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe anayefunga madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka utakaokuja. Wasiyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla. Na siyamu ya Ashura naiweka kuwa ihtisab na kutarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe anayefunga siku ya Ashura ambayo ni tarehe 10 ya Muharram mwaka mzima uliopita. Kwa hivyo anayefunga Arafa atasamehewa mwaka mbele na mwaka nyuma, na anayefunga Ashura atasamehewa mwaka mzima uliopita, madhambi ya mwaka mzima uliopita. Na baadhi ya ulama katika kueleza ni sababu wakasema kwa sababu siku ya Arafa iko katika mwezi wa Dhulhijja na kabla yake ni Dhulqa'da na mbele yake ni Muharram ambayo yote ni katika ashhur al-hurum. Ndio maana akasamehewa mwaka wa kabla na mwaka wa baada. Na Ashura iko katika mwezi wa Muharram ambao kabla yake ni Dhulhijja, mwezi mmoja wa katika ashhur al-hurum huko nyuma yake, ndio maana ikawa asamehewa madhambi ya mwaka mmoja wa kabla yake. وفي لفظ وسئل عن صوم يوم عرفة فقال صلى الله عليه وسلم يكفر السنة الماضية والباقية. Sema samehe madhambi ya mwaka uliopita na ule unaokuja. Ukiangalia dhahir ya hii hadithi utaona kuwa takfiru al-kabair was-saghair zote zaingia katika hii lafdhi ya hadithi, kuwa atasamehewa madhambi. Kwa dhahiri ya hadithi ni kama atasamehewa makubwa na madogo. Wabihi qala ba'd ahli al-ilm, wako katika wanaoviona waliokwenda katika kauli. Waqala al-jumhur hadha khasun bis-saghair, haya madhambi yanayosamehewa ni yale madogo madogo. Walkabairu tukaffaru bitauba, na madhambi makubwa husamehewa kwa mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ilivyo kuwa madhambi makubwa ni lazima Muislamu aombe tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza hizi kafarat za madhambi mara nyingi husema idha jtunibat al-kabair, ikiwa mtu atajiepusha kutokamana na madhambi makubwa. Wa ala almuslimi an yuqbil ala Allah jalla wa ala ويأخذ بذكر الله في يوم عرفة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم عندما قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فهذا خير ما يقال في يوم عرفة. Katika siku ya Arafa bora wa kile ambacho yatakikana sana Muislamu akariri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Imethubutu katika hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khayru ad-du'a du'a yawm Arafa. Dua iliyo bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Na tizama Lailatul Qadr Allah subhanahu wa ta'ala ameificha kwetu sisi, ikawa ni khairi watu wafanya ibada, lakini hatujui ni siku gani بالضبط, hatujui ni siku gani. Lakini siku ya Arafa tumeambiwa haswa ni tarehe 9 ndio siku ya Arafa, tunajua hiyo. Kwa hivyo wengi katika salaf walikuwa dua zao wakiziwekea siku ya Arafa, sababu ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala utakabal dua za watu kwa wingi, wakawa waweka yale maombi yao katika siku ya Arafa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu dua dua yaumi Arafa, dua iliyo bora zaidi ni ile inayoombwa katika siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan-nabiyuna min qabli, na kibora wa kile nilichokisema mimi na mitume kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi akieleza hii hadithi akasema, jamaa fi hadha al-hadith baina afdal ad-du'a wa afdal ath-thana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanya katika hadithi hizi hii moja mambo mawili, dua iliyo bora zaidi na wasifu wa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala ulio bora zaidi. Fa inna dhikra naw'ani, dhikr iko kwa namna mbili, du'aun wa thana. Kuna dhikr ambao ni dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna dhikr ambao ndani yake ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, Mtume sallam akasema, afdalu du'ai du'au yaumi Arafa, dua iliyo bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa. Kisha akasema, wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Kwa hivyo hii inayotajwa baada ya hapa si dua, ni bora wa kile nilichokisema mimi na mitume kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa lam yaqul afdalu ma qultu yawma Arafa, hakusema Mtume sallam kuwa kibora nilichokisema mimi siku ya Arafa, la. Thumma dhakara hadha alkalam wa inma, yani Mtume sallam akasema afdalu ma qultu yawma Arafa, thumma dhakara hadha alkalam, kisha akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Kusema hivi amesema afdalu duai duau yaumi Arafa, hiyo kando. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Sasa sema Sheikh al-Islam, wa inma huwa afdalu ma qultu mutlaqan fi yawmi Arafa wa fi ghairi yawmi Arafa, kibora wa kile ambacho mmekisema mimi na mitume kabla yangu katika siku ya Arafa au siku yoyote nyingine. Bimaana hii dhikr hata leo ukaileta ni bora wa dhikr, hata baada ya Arafa ukaileta ni bora wa dhikr, lakini kile ambacho ni kibora zaidi katika siku ya Arafa ni ile dua anayoiomba Muislamu siku ya Arafa. Nafikiri maelezo ya Sheikh al-Islam yako wazi. Kwa hivyo siku ya Arafa yatakikana tukithirishe kwa wingi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii dhikr ikiwa ni bora katika mwaka mzima, bila shaka itakuwa bora zaidi mtu akiwa ataikithirisha pia katika siku ya Arafa pamoja na dhikr nyingine. Sababu hapa ametaja la ilaha illa Allah, na sote tufahamu fadla ya la ilaha illa Allah. Hii ni kwa kifupi katika yale ambayo yafungamana na siku ya Arafa kwa wale ambao hawako haji. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.